Ukiolewa na kijana ambaye ametengeneza nywele kama hii, rudi nyumbani kwenu. Wewe weka tu nguo kwa begi. Maana mbona unaangalia na hasira hiyo?
Mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo ina.
We dunia jamani, simama nishuke, simama nishuke. Hatujapona kidonda cha Mungai Eve, hatujapona jamani. Mambo gani yanaendelea kwa wanandoa wa mitandao? Ni nini haswa kimewashika jamani? Kwa nini tunaingia kwa mahusiano na hatuko tayari? Unajua vizuri what marriage costs. Ndoa si kuingia darasa, kusoma, kumaliza na kutoka kwenda kutafuta kazi. Ndoa ukishaingia chubui, hakuna kutoka. Hakuna kutoka haswa kwa ile alama ambayo utakuwa umejiweka wewe, haswa ya watoto. Wanarika, wanarika nimewaita mara ngapi? Usiingie kwa ndoa ili upunish mtu somewhere. Eti maybe ni competition, eti maybe huyu alikuwa achukuliwe na yule na wewe ukajitoma pale ndani, ndio at least ubreak ile chain. Ukiingia vile utaja kuumia, utaja kuumiza mwenzako. Usiingie kwa ndoa for competition, eti kwa sababu mwenzako wa social media ashapata mshefa, wewe nawe chelewa chelewa waona, na wewe huyo uenda kujitumbukiza. Na huyu mtu uelewe kwamba hewa itakuwa moja, Maongezi, chumba, kuoga, kula, kitu kimoja miaka yako yote. Kwa nini ujiweke kwa hali ile kama hauko tayari? Kwa nini ufuate mwenzio vile alivyofanya na ni wewe utaja kuumia? Wasichana wetu, wadada wetu wachanga, vijana wetu wachanga, tunakimbilia ndoa tukiwa watoto sana. Naomba at least kungekuwa na watu wazazi wa pale kando wangewashauri hawa watoto. Sijaanza wimbo wa mahusiano umeimbwa na mashehe, maimamu, mapastas, mapadri, kila kona ya dunia hii kuna shida na mahusiano. Mbona hatutilii maanani jamani? For how long tutaishi katika maisha haya ya kuchukuana kuachana, kuchukuana kuachana? Tutarekebisha lini mwenendo wetu? Natamani sana yale maisha ya kale, yani vile wazazi wetu walikuwa wanaishi, wanaheshima, wanaheshimiana, boma kwa boma, wanachukuana watu wazima, wanajua kule wanakoenda. I wish tungerudi kule. Ama pale unaingia kwa mambo kama haya, tafuteni mzazi wa kuwashauri. Kama mnaogopa wazazi wenu wa kimwili, mtafute wa kuwashauri. Ndio ukae chini ujiulize, am I ready for this? Hii mambo imekuwa too much. Last year ilikuwa almost everyone. Sasa tumeanza hata mwaka hujaifika nusu, ndio haya tena. Turekebisheni jamani, tufuateni shauri zote ambazo watu wa Mungu wanajaribu kusema. Usisahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndiposa napo post video related na mahusiano utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.